Nyamuhanga, unakwenda TANESCO, nikijua kwamba wewe si mgeni wa TANESCO, unaijua vizuri TANESCO, kwa utakwenda pale kuongeza pale maharage yalipofikia. Tuna crisis. Crisis ile ni crisis yetu kama taifa, si ya mtu. Maana mtu mwingine anaweza kusema maharage kwa sababu katika umeme kaondoshwa. Hapana, si kozi yake, ni kozi yetu kwa pamoja, kwamba mitambo ile kwa muda mrefu haikufanyiwa service. Sasa tunakwenda kuifanyia service kwa pamoja, na tunapofanya service lazima mengine izimwe, mengine iwake. Kwa hiyo kuna upungufu wa umeme. Mbali ya hicho, climate change, tuna tatizo la jua kali sasa hivi, maji yametupungukia, kuna mgao wa umeme, mashine inabidi ziwashwe, hii zi alternate ili umeme tuweze kuupata. Kwa tatizo la kukatika katika kwa umeme si la mtu, ni letu kitaifa, mipango yetu. Kwa hiyo sasa tumejipanga vizuri, tunafanya ukarabati wa hizo mashine, lakini pia tuna mipango mengine ya kujenga ma substation na mengine na mengine, kuunganisha mikoa kwenye grid ili umeme usikatike. Kwa hiyo nenda kaanzie pale maharage yalipofikia. Sawa? Najua utaweza, nakupa miezi 6 na kuangalia pale TANESCO. Kazi yako ya kwanza kusimamia ukarabati wa hiyo mitambo. Lakini baada ya miezi 6 nisisikie kelele tena za kukatika kwa umeme. Kwa hiyo tutasaidiana, lakini nenda, najua utaweza. Sawa. Bwana Kipesa, Dr. Kipesa, ulikuwa mhasibu kwa taarifa nilizonazo wa TEA pale. Kwa hiyo wewe ndo unajua mapesa yalokwenda huko, miradi iko vipi na kila kitu kiko hivyo. Na nadhani ulikuwa unamsoma kwa karibu zaidi bosi wako jinsi anavyo disperse zile funds, na ndio uzuri wa kuwa na wanawake kwenye taasisi. TEA pale hakuna majungu, hakuna wizi, hakuna. Kama upo tutakukamata baadaye.